Simba na namna performance yake anaweza kucheza dhidi ya mpinzani wake ya Berkane ambaye analifahamu utamu wa kombe hili na akiwa nyumbani kwao zaidi anakuwepo ni mzuri kuliko akiwa ugenini. Unamwona Simba anaenda kufanya kitu kwenye mkondo wa kwanza huu wa fainali?
Kwanza niseme kitu kimoja. Simba anakwenda kukutana na timu kubwa, afu timu yenye uwezo mkubwa, nyuma, katikati mpaka mbele. Uwezo wa timu ya Berkane, uwezo wao kiuchumi, kitimu, uwanjani ni mbingu na ardhi na Simba, ni vitu viwili tofauti. Berkane wako juu sana, lakini Simba hatuwezi kuwadharau kusema eti kwa sababu Berkane wana nafasi hiyo basi Simba wataenda kufanya hali sio ya kuleta matumaini. Mimi na hakika Simba mechi yao kubwa ambayo itaweza kumaliza mashindano haya, Simba kwenda kufanya vizuri wapi? Kule Morocco. Wakafanye vizuri, wakipata ushindi wa goli moja, wakipata droni, wakipata nini. Lakini ubaya wa ile timu Berkane, wale hata wakikufunga kule goli moja, wana uwezo, wale wana uwezo wa kufunga nje ndani. Wale, yani wale ndio walivyo. Hawa Stellenbosch walipigwa si goli 8 si ngapi nje ndani, goli 7. Yani wale wana uwezo huo. Timu zingine walizoanza nazo kwenye makundi huko nini nani wamefanya hivyo, wana uwezo huo. Lakini hatuwezi kusema hivi kwa Simba itakuwa rahisi. Sasa Simba kama kweli, manake wao wanasema wanajenga timu. Kama lugha ni kujenga timu, basi kule wasiwe na matumaini makubwa kama wanajenga timu. Lakini kama wamefika kwenye hatua ya fainali, sio swala la kujenga timu, wanaenda kwenye ushindani. Wasirudi kwenye kigezo tulikuwa tunajenga timu. Mimi namwamini sana kocha Fadlu, anataka matokeo kwa sababu anatengeneza CV yake nzuri tu, au sio? Na akitengeneza CV yake Fadlu amepanda viwango na yeye watamtaka timu kubwa kama ilivyokuwa Nabi. Sasa wakienda kule kwa nia mbili, wakaitizame nchi, wakajitizame na wengine. Lakini wakiwa na mchezo wao wa kubweteka kama wanavyofanya kwenye ligi, wanajua labda marefa watawafeva. Marefa wa kule wazuri ndio watakuongezea muda dakika 10, dakika ngapi, lakini mnapojiangusha, mnapoleta nini, na Waarabu wana mchezo wa kujiangusha kufanya nini, refa anasimamisha stopwatch yake, anasimamisha kwa maana kwamba atazifidia baadaye. Kwa hiyo sisi kule hatutakuwa na mashaka kwa sababu wale wako standard. Na hata magoli yale waliocheza na Stellenbosch, unaona Simba walifungwa hapa magoli. Lakini ingekuwa kwa mashindano yetu ya ligi hapa, yale magoli yale yangekuwa nini? Hapa yangehesabika magoli. Penalties zingehesabika magoli, ingekuwa upande wa Simba. Lakini wale walikuwa standard, wanasema sio goli, sio ngapi, wanaangalia zile VAR au assistant referee zile, wanaangalia zile kwenye nani VAR. Kwa hiyo sasa waende kule na kule kujiangusha, wanaona mtu anaenda anasema bwana huyu hapo sio nani, wanarudia. Sasa mimi naamini Simba akienda ku maintain drone, akipata ushindi nini na nini, akija hapa kuna ile slogan ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini hiyo sio ndio mila na desturi kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Tusipende kuamini hicho na wasibweteke hicho. Wale wanaweza kukufunga kule goli na kule wakimfunga Simba goli kuanzia 3 hata 2 kwa timu kama ile. Hapa Simba wana kazi kubwa sana. Wale sio El Masry kusema unakwenda, wale wanatoka hapa wanacheza wako kama goigoi nini na nini tofauti. Wale ni watu ambao ile kombe wanalijua utamu wake, wanajua faida yake. Kwa hiyo mimi niwatie moyo tu Simba wakafanye vizuri kule, alafu wakija hapa hamasa hapa, mimi najua Simba wana hamasa kubwa sana. Siwezi kuficha, Simba wana hamasa kubwa sana na hakika uwanja utafurika. Itanani. Lakini kwa sisi wenye mioyo mepesi kama kule wamefungwa goli 2 au 3, kwenda uwanjani itakuwa kidogo ngumu, tutabidi tubaki majumbani tuangalie, kwa sababu ule itakuwa ni jambo la kitaifa. Simba kucheza pale ni jambo la kitaifa, na itasikitisha iwapo kama Simba watapata matokeo kama vile Stella Abidjan Boli Zozo alivyomaliza, alivyowakata ulimi hapa mechi ya mwisho mwaka 93 pale shamba la bibi, ndio alihitimisha kwa kuwafunga Simba goli. Sasa ile isije ikajitokea ile. Kwa kweli mimi na hakika ikitokea ile wana Simba itauma sana, kwa sababu mwali kaletwa nyumbani kabisa, nyinyi mnatakiwa mmalize kazi. Kwa hiyo mimi Simba kama wazoefu wa superstitious, kama wazoefu Kwenye mambo ya superstitious basi wayaendeleze mambo ya wanayajua wenyewe wanayafanya, ulozi ulozi wayafanye, kama wanajua wana mbinu zao wayafanye, hata kama wakifunga goli 4 wayafanye yote, nguvu zote, fitina zote wazifanye, ili mradi kombe libaki Tanzania.
Ndio. Maneno yako ndo hayo mzee.
Haya ndo maneno yangu.
Bwana, wadau wako wanaokufuatilia kwa kupitia Top Zero TV, nataka uwasalimie kidogo mzee George, kwa sababu walikuwa na kiu ya kukusikia wewe na wamekusikia. Nadhani comment zitakuja chini kwa ajili ya kukushukuru. Nayo wape pongezi ili wakitoa shukrani zao wajue kabisa kuna mtu anatusikiliza na salamu zao zimeweza kufika sehemu husika.
Kwanza nishukuru kama mimi unajua sifuatiliagi comment zile, kwa sababu comment hizo wakati wengine ukifuatilia wengine wanakutukana, wengine nini. Sasa mimi wasipendi kukaa. Mtu mmoja nilimkuta ananiambia, "La, wewe mzee unatoa madini lakini la watu wanakutukana huko." Sasa unajua shida yetu, ukiongelea kuwakosoa Simba, Simba watakutukana. Ukiendelea kuwakosoa Yanga, Yanga watakutukana, Yanga wenzangu. Sasa mtu kama mimi watu wengine si hainipigi shida, siangalii sana comment. Lakini kama kuna wadau wanapenda komenti zangu na wanaomba niwe natoa comment, kwanza nawashukuru. Lakini mimi ni mtu ambaye nimenyoka. Mimi ni nyoka, mimi kazi zangu sana za utetezi. Natetea wafanyakazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimenyoka, napenda haki itendeke, kwa hiyo naongea kihaki. Nikija kwenye ushabiki wa timu yangu naenda kiushabiki, lakini nikitoka kwenye press kama hizi za jamii na kuona dunia na kuona, lazima niwe standard, kwa sababu nisipokuwa standard kesho nitakuja kumtetea mtu wa Simba, akisikia mimi ndio naenda kumwakilisha mahakamani kwa ajili ya kesi yake, ataweza kusema huyu mzee wa Yanga hawezi kuniwakilisha. Sasa mimi sitaki hiyo, nataka ninyoke kwenye ukweli tunapenda. Lakini nawapongeza kama komenti zangu, basi mimi nitaendelea kutoa mchango wangu kwa sababu na mimi nawapenda, waendelee kuchukua komenti zangu, waangalie kwenye mapungufu yangu, tusameane kuliko kutukanana, tusameane tu kwamba nini, kwa sababu siwezi kuwa beta kila kitu, siwezi kuwa mzuri kila kitu, kuna vitu naweza nikakosea, sijawafurahisha wengine, basi tusameane, lakini tunachambua mambo yetu kwa uwazi na ukweli.
Kwa uwazi na ukweli ndio kauli ya mwisho ambayo amezungumza mzee George. Utaacha comment yako, lakini usisahau kusubscribe channel yako hii ambayo unaweza kumpata mzee George kwa kile kitu ambacho atazungumzia hapa na mbele. Ametoa mambo mbalimbali ambayo muhimu, wewe kama mdau wa mpira utakuwa umemuelewa zaidi, na sisi tukutane wakati mwingine, huenda baadaye washirikishi wataamua kutoa maamuzi, tutakuja pia kuliongelea, lakini tutaangalia pia Yanga mchezo unaofuata, Simba huko Berkane atafanya nini huko nchini Morocco. Kwa mimi nikutakie wasaa mwingine na bye bye kwa sasa.